Baada ya maelekezo, kinachofuata ni utekelezaji, na ndicho kinachofuata hapa. Cha msingi cha kwenda kuangalia kama jeshi la polisi ni namna gani haki inaweza ikatendeka, na haki hiyo kama itakuwa iko straight kwenye jinai, basi tutachunguza na kuona mle ndani kumekaaje. Kama iko straight kwenye jinai, tutampeleka mahakamani, lakini akiwa tayari kulipa kama ambavyo ameahidi, nadhani mambo mengine hayataendelea. Lakini la pili, kama mmemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoelekeza kwamba mwanasheria atawaelekeza, atawasikiliza na kuona kilichoko ndani na kuwashauri namna bora pia ambayo wanaweza wakapata kile ambacho wanakidai, namna nyingine bora ambayo inaweza kuwasaidia kupata kile wanachokidai, kwa maana kwamba kuna mambo mawili, inaweza kuwa purely criminal au ikawa na mwelekeo wa civil. Sasa ikiwa civil, nini kifanyike? Kwa sababu huyu hajui kitu, hawa wananchi wetu wametoka vijijini, hawajui, hawaelewi tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini kwa vyovyote vile, lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba hawa wanapata haki yao, na ndio jukumu letu la msingi. Haki yao lazima ipatikane, na ni washauri pia wanunuzi wengine wawe wazi. Hauna hela, sema ukweli, sina, na kwenda kutafuta, kuliko kesho nitawapa, kesho kutwa nitawapa, ili hali ukijua kabisa hicho kitu tunachoahidi watu huna. Tumemsikia akisema alikuwa na process fedha mkopo, wakati tayari ameshachukua mazao ya wananchi. Hili haliko sahihi, alitakiwa awe na hela kwanza ndo aje kwenye ununuzi. Lakini pia kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelieleza, wakati mwingine ni bora sasa wananchi wetu waanze kuangalia mtu anayeingia naye mkataba wa kumuuzia kitu. Kiangalia kutoka 3,000 mpaka 15,000 palikuwa na gap kubwa sana hapa, kubwa mno. Ni wazi kwamba huenda hakukuwa na kaukweli, huenda huyu alikuwa na tamaa, kwa uwezekano mkubwa akawa mtu kati ambaye yeye hana cash, hana hela, na alitarajia hela itoke kwenye chanzo kingine huko ndio ije imfikie yeye anunue. Sasa kwa hali ilivyo, huenda huko kumegoma na hana hela, ndio maana anabakia leo kauli hii, kesho kauli hii, kesho kauli ile. Lakini cha msingi, kwa kauli yoyote inayotoka, fedha za watu lazima zipatikane. Kama ambavyo nimeeleza awali, lazima tuwe waangalifu na ahadi za wanunuzi wanaokuja. Katika hali ya kawaida, kama mmemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hali ya soko ya sasa la vanila sio nzuri kwa kawaida, maana inashuka na kupanda kwenye soko la dunia. Sasa akija mtu mwingine tena hapa kesho akasema mimi nanunua kwa 20,000, 30,000, wamwangalie kabla hawajaanza kumuuzia mzigo. Wajiridhishe kwanza kuliko kumkusanyia mtu mzigo wote ukamrundikia wakati hana fedha. Mwisho wa siku ndo haya yanayojitokeza. Ni kwamba hawa wanaokuja kwetu kama wanunuzi, kwa nilichojifunza hapa, sio wenye mitaji, ni watu kati. Sasa mtu kati yuko huku anasoma soko linakwendaje, soko la dunia linakwendaje, linapanda au linashuka. Aliyoko huku ambaye anategemea hela ije, yeye anabaki tu amenyosha mikono akijua kuna siku hela itafika nitanunua mzigo. Ndicho kilichoendelea.
Sasa.